Showbiz.
What's good my people, popote pale ambapo unaiangalia Showbiz kupitia ZamaradiTV. Time yetu ndo hii hapa, Monday to Friday, 1 kamili, tunajuzana story kibao ambazo zinahusu burudani. Mimi naitwa Saleh Classic, behind the camera kama Kaiz Wanda Kid huwaga anasababisha tunaonekana vyede, tunang'aza vizuri. Niko tayari kuhakikisha kwamba una enjoy na unayafahamu mengi ambayo bado hujayafahamu. Kama kawaida huwaga tunaanzaga nyumbani kujuzana ni nini ambacho kinaendelea. Tuko na mwanadada Kajala Masanja. Huyu dada kila siku ya Jumatano huwa kunaruka reality show ambayo inafahamika kwa jina la Behind the Gram, ambapo tunafahamu maisha halisi ambayo wanaishi wakiwa nje ya kamera. Sasa story ni kwamba Kajala amezungumza kwa kinywa chake kwamba anajutia kuchora tattoo ya R kwenye kidole chake, ambapo hiyo R inaashiria kwamba ni Rajabu na Rajabu ni Harmonize. Tunafahamu kwamba alikuwepo kwenye mahusiano na Harmonize, alichora tattoo ya H kwenye shingo, then akafuta, akaweka ua, walivyorudiana na Harmonize akachora nyingine R. Sasa kupitia reality show hii siku ya jana alisema na haitokuja kutokea kumchora mpenzi ama boyfriend kwenye mwili wake, lakini pia alisema tattoo ya Wema hatokuja kuifuta na wala hatoisahau kwa sababu ina historia kwenye maisha yake. Tuangalie hiyo video ambayo Kajala alikuwa anazungumza kwenye kipindi chao cha Behind the Gram.
Showbiz.
Kwanza sita kuja in my life tena kumchora mtu, yani as mpenzi, boyfriend or what, I won't do that again. Yani hii ndio ya mwanzo na mwisho, na haiwezi kutokea tena tena tena. So nitaifuta, nitaweka kitu chochote ambacho nikiona nitakuwa na amani nacho. Nilifanya kwenye mapenzi, ni mtu ambaye nilikuwa nampenda, sema kwa sababu hiyo kitu haipo na haitakuja kuwepo tena, so he has to go.
Showbiz.
Alafu na tattoo nyingine ambayo ni ya muhimu pia, ni tattoo ya Wema ambayo siwezi kuifuta kabisa. Tushapitia quarrels nyingi and so but itakaa hapo hapo kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu, nampenda, namjali, namthamini. She's very important. Kwa hiyo tattoo yake iko hapo. Yes, na siwezi kuifuta kamwe. That's it.
Showbiz.
Basi hicho ndicho ambacho alichokizungumza Kajala. Tukumbuke kwamba tattoo ya Wema kwenye mwili wa Kajala ina historia kwa sababu takriban miaka 10 iliyopita Kajala alinusurika kufungwa kifungo cha miaka 7 jela au faini ya shilingi milioni 13. Sasa Wema ndo alihusika kutoa hiyo hela kuweza kumlipia Kajala, na Kajala akatoka kwenye kile kifungo ambacho alitakiwa akitumikie kwa takribani miaka 7. Sasa imekuwa historia kwake Kajala, lakini pia kwa Wema ni kitu ambacho hakiwezi kufutika katika maisha yao. Tukikutana na story nyingine, tunakutana na Mopao on top. Unafahamu kwamba Mopao Barnaba Classic sasa hivi tunamfahamu kwa jina la Muhammad, anaingia kwenye ndoa, na siku ambayo ataingia kwenye ndoa ni mwezi huu, mwezi wa 7, tarehe 14. Basi katika ukumbi wa Mlimani City, Barnaba Boy Classic anaenda kufunga ndoa na mchumba wake ambaye tunamfahamu kwa jina la Rai ama The Boss, Raya The Boss anajiita hivyo kule Instagram. Sasa kupitia Insta story yake Barnaba ametupostia video ambayo inamuonesha yuko Mlimani City kama akiwa anakagua hivi, anaangalia angalia mazingira ya kwenye ukumbi, hiki kikae hapa, hiki kikae hapa. Tuangalie kidogo kile ambacho Barnaba amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story.
Showbiz.
Jamani, hatimaye Barnaba amekuwa mume. Ai, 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 ai.
Showbiz.
Na alichokiandika Barnaba kwenye hiyo video nadhani umekiona kwamba yupo kwenye maandalizi ya harusi yake. Sasa leo hii Kupitia ukurasa wa Instagram wa MC Gara B ametupostia video akiwa yupo na Raya pamoja na Barnaba wakiwa wapo ofisini kwake. It means kwamba kama wameenda kuweka booking hivi ya kuwa MC Gara B au mshereheshaji kwenye shughuli yao, ama sijui wameenda kufundishwa kitu gani, hatuelewi. Sasa video na ilikuwa inasikika sauti ya MC Gara B ilikuwa ndo hii hapa.
Showbiz.
Yo, ladies and gentlemen, harusi tunayo wa kuitwa Laya. You know what? Yeah. Harusi tunayo jamani. 1, 2, 3, let's go. Ah. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Mama.
Will you marry me, baby?
Amka bana hapa, mamshe, mamshe mtoto. Mama. Yeah. Ah.
Will you marry me?
Asante.
Asante, angalau nina furaha, sina majeraha.
Jamani. Twende, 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 twende.
Asante, angalau nina furaha, sina majeraha.
Yeah. Eti.
Eti unanipenda kwa dhati, nami napenda unavyotii, kama kate kwenye tii.
Aha. We. Kama nini? Eti, eti.
Eti unanipenda habiti, nami nakupenda sisikii, kama kate kwenye tii.
Jamani. Happy. Kama uje?
Oh, you marry me? Ndo mimi kila mwanzo unakuwaga mwisho wake.
Gele, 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 gele.
Misha. Will you marry me? Hey, hey.
Hey, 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 hey.
Hula, hula. Hey, hey.
Hey, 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 hey. Tandika busu, tandika busu, tandika busu, tandika busu. Jamani, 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 jamani.
Showbiz.
Sasa bwana, hatukuishia hapo. Tumemtafuta MC Gara B atueleze sababu ya Raya na Barnaba kuwa pale na ni nini ambacho kinaenda kutokea, kwa sababu tayari ameshatuambia shughuli wanayo. Sasa MC Gara B, hichi ndicho ambacho amekizungumza.
Showbiz.
Yeah, harusi nayo na ni wiki ijayo hapo maeneo ya Mlimani City na kati ya Mlimani City. Barnaba Classic Mopao anafunga pingu za maisha na rafiki yake wa siku nyingi.
Tarehe ngapi?
So ndugu jamaa na marafiki ambao wamekwisha alikwa, bila shaka habari unayo wewe ndugu yangu, ulikuwa una habari, chukua.
Kwa hiyo tarehe ngapi itakuwa hiyo harusi?
Harusi ni tarehe 14,
Tarehe 14.
Tarehe 14 Mlimani City.
Okay.
MC Kirabi nitakuwa na nguruma pale.
Nasikiaga MC Gara B kukiwa na baadhi ya shughuli maybe pengine huwaga ana maandalizi makubwa ama huwaga kuna vitu tofauti anavifanyaga, ama always Gara B ni yule yule tu kwenye shughuli yoyote?
Kirabi ni yule yule kwenye shughuli yote, haimaanishi maarufu au vipi. I'm just being myself na nafanya kazi mteja wangu yoyote aridhiki.
Eti, eh?
Siangalii kwamba jina, siangalii nini.
Showbiz.
Sasa naamini kwamba mashabiki wa Barnaba tunaisubiri tarehe 14 tuone Barnaba na Raya watakuwa kwenye muonekano gani. Bado tunajuzana story kibao, tunaenda zetu kwa legendary Professor J. Tunafahamu kwamba bado anaendelea kurecover, kurudisha hali yake vizuri ili aweze kurudi kabisa kwenye majukumu yake ya muziki. Sasa Lady Jaydee, dada mkuu wenyewe wanaitana hivyo, ameenda nyumbani kwa Professor J direct baada ya kutoka USA kwenda nyumbani kumjulia hali na kumsalimia, na wakaposti picha wakiwa pamoja, na Profesa ameisindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi.
Showbiz.
Sasa kupitia kurasa wa Instagram wa Professor J ameposti picha akiwa na Lady Jaydee nyumbani pale wakati ameenda kumjulia hali na kuandika caption ambayo ilikuwa inasomeka ni dada mkuu na kaka mkuu tena. Dada mkuu Lady Jaydee amefunga safari straight from USA kuja kunijulia hali na pia kuniletea salamu nyingi kutoka kwa mwanangu Roma. I'm humble. Ulikuwa wakati mzuri sana kukuona tena my lovely sister, bless up. Hicho ndicho ambacho amekiandika Professor J kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu kwamba Lady Jaydee alikuwa nchini Marekani kwa ajili ya safari zake ambazo hatukujua kwamba ni za kifamilia ama ni za muziki, na tumeona pia amepiga picha akiwa na Roma na mambo mengi kuhusiana na safari yake. Lakini pia baada ya kurudi tu nyumbani ameenda straight kuonana na Professor J. Tukumbuke pia Lady Jaydee na Professor J wamefanya ngoma ambazo zilifanya vizuri, ikiwa moja ni Joto Hasira, lakini pia nyingine Nimeamini.
Kama kulima kote tumelima wote, hata kupanda kote tumepanda wote, kupalilia tumepalilia wote. Nashangaa sasa mbona hatuvuni wote?
Ni joto hasira, upepo hakuna, naruka mwenyewe, yelela, yelela, foleni njia nzima, na pesa hakuna, naruka mwenyewe, yelela, yelela.
Showbiz.
Sasa kubwa zaidi tunatamani pia kuona kolabo mpya kutoka kwa Lady Jaydee pamoja na Professor J. Tunaendelea kupiga story kibao, tunakutana na Mkali Fid Q na Chino. Tayari hivi ambavyo tunapiga story sasa hivi wameshaingia studio kwa Zombie, S2Kizzy na kwa ajili ya kurekodi ngoma yao mpya aina ya Amapiano, ambapo tayari kupitia ukurasa wa Instagram wa Fid Q ameshare video ambayo hakuweka sauti, lakini ameshare video wakiwa wako studio na Chino pamoja na S2Kizzy na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi.
Showbiz.
Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Fid Q ameweka video ambayo inamuonesha akiwa studio na S2Kizzy pamoja na Chino na kuandika hivi: Zombie alituita jana, Chino akajigeuza choir master, nikajikuta naitikia, na hapo ndipo tumefikia Mheshimiwa Mwana FA.
Showbiz.
Lakini pia baada ya kuposti hiyo video, sasa kupitia uwanja wa comment pale alishuka Mwana FA na kuweka comment yake kwa kucheka na kuandika hii kazi sio ndogo sasa. Lakini pia Fid Q akaja kumjibu Mwana FA, tunasubiria tamko mheshimiwa. Mario alipita pale akaweka comment ya let's go, akaweka alama ya moto, na Madi naye aliweka emoji za kucheka, halafu akaweka comment yake kazi wanayo.
Showbiz.
Sasa tukumbuke kwamba mjadala wa hiki ambacho Fid Q pamoja na Chino wamekifanya ulianzia kule Twitter, ambapo Mheshimiwa Mwana FA aliweka tweet ambayo ilikuwa inasomeka: siku nikimsikia Fid Q kwenye beat ya Amapiano ndio nitakubali ametushinda moja kwa moja. Sasa baadaye tukaona pia Fid Q akaposti ombi la Chino kutoka WhatsApp kwamba my brother Fid Q, mambo vipi kakangu, mdogo wako hapa Chino wana man, nina chuma changu kipya hapa, kila nikisikiliza naona kabisa hii Amapiano nahitajika wewe humu, yani naomba nibariki sauti yako tu humu kaka yangu. Fid Q ameenda studio kwa Zombie kama anasikilizia mdundo na akasema mdundo mkali, hatimaye ndo wakafanya kile ambacho tumekiona sasa hivi. Sasa tuendelee kusubiria ngoma ya Chino pamoja na Fid Q Amapiano itakuja kwa staili gani, kwa sababu tunafahamu Fid Q ni moja kati ya wasanii ambao muziki wake tunaufahamu ni mgumu. Sasa kwenye Amapiano atapitaje? Tuendelee kusubiria.
Showbiz.
Tukielekea international, tunakutana na mwanamuziki kutoka nchini Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Adele, ambapo amechimba miti kali kwa baadhi ya mashabiki ambao huwa na tabia ya kuwapiga mawe, chupa, simu na vitu vikali wakiwa wasanii wapo stage wana perform, ambapo tumeona matukio haya mara kadhaa yakiwa yanafanyika kwa baadhi ya wasanii. Sasa Adele baada ya kufika kwenye show, hiki ndicho ambacho amekisema kuambia mashabiki.
Showbiz.
Of like what's been going. Have you noticed how people are like forgetting show etiquette at the moment? People are throwing shit on stage. Have you seen that? Dare you throw something at me and I'm you. Stop throwing things at the artist, but you can shoot things at the audience.
Showbiz.
Kufuatia kuibuka kwa tabia ya mashabiki kurusha vitu jukwaani wakati wasanii wakitumbuiza, Adele amesema kuwa shabiki ambaye atathubutu kufanya hivyo basi atamuua. Hili limetokea baada ya wiki kadhaa nyuma mwimbaji Bebe Rexha alipigwa na simu akiwa jukwaani kiasi cha kushonwa nyuzi 3 usoni baada ya kupelekwa hospitali.
Showbiz.
Sasa hii inarudi kwa mashabiki ambao mara nyingi tumeona akiwa wanafanya vitu kama hivi, na sasa mashabiki hufanya kitu kama hiki, labda maybe msanii akiwa hakuperform kwenye kiwango ambacho amekitaka, ama labda msanii ametangazwa atakuwepo kwenye show then msanii hakutokea, maybe akapandishwa msanii mwingine kutokana na ugumu ama uchungu wa kutoa hela zao kwa ajili ya kuja kumplani ama show fulani haipatikani pale kwenye stage. Sasa mashabiki ndio hupelekea kufanya vitu kama hivi. Sasa kwa mkwala ambao ameutoa Adele, sijui ni nini ambacho kitaweza kutokea huko mbeleni. Hii ni Showbiz kupitia Zamaradi TV channel 413, kodi yetu ya unyama sana, ambapo tunajuzana na story kibao Monday to Friday ambayo yanahusu burudani. Behind the camera kama Kais Wonder Kid huwaga anasababisha mpango mzima. Time yetu hii kama kawaida tunajuzana kwa wale ambao wako nje ya Tanzania na ambao wako Tanzania lakini wamepitwa na reality show ya Behind the Ground ambayo inaruka kila siku ya Jumatano 3 kamili hapa hapa Zamaradi TV. Unaweza kupakua application ya Platinum Media kwenye App Store na Play Store ukaenjoy uhondo wote ambao hujawahi kuona ama kusikia kutoka kwa mwanadada Kajala pamoja na Paola. Kesho ndo Ijumaa 1 kamili tunakutana kupitia show hii. Sisi basi tunakumbiaga mambo ni mengi sana.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.